Tunashangilia maharusi wamefunga ndoa. Tunashangilia maharusi wamefunga ndoa. Wawili wanaopendana leo wamefunga ndoa. Tunashangilia maharusi wamefunga ndoa. Ili bwana kuenzi mzidishie mapenzi. Tunashangilia maharusi wamefunga ndoa. Umpikie vitamu vya nje asivihamu. Tunashangilia maharusi wamefunga ndoa. Ili bwana kae ndani chora piko mwa fulani. Tunashangilia maharusi wamefunga ndoa. Jipure kutamani usiwe kama shetani. Tunashangilia maharusi wamefunga ndoa. Vya kunona bakulini umfichie chumbani. Tunashangilia maharusi wamefunga ndoa. Wamependana hao, wameshibana hao, wamependana bibi na bwana, wameshibana hao. Wamependana hao, wameshibana hao, wamependana bibi na bwana, wameshibana hao. Wamependana hao, wameshibana hao, wamependana bibi na bwana, wameshibana hao. Wamependana hao, wameshibana hao, wamependana bibi na bwana, wameshibana hao. Oh, wenyewe wamependana, oh, ndio maana wameoana. Wenyewe wamependana, oh, wenyewe wamependana, oh, ndio maana wameoana. Wenyewe wamependana, oh, ndio maana wameoana.
Bibi Safia, bibi Sofia, Safia.
Mama harusi wapi leo uje na kushangilia? Mama harusi wapi leo uje na kushangilia? Nasikia mwana kumgomo, uongo huo, uongo huo, hakuna mama kususa harusi. Mama harusi wapi leo uje na kushangilia? Mama harusi wapi leo uje na kushangilia? Nasikia mwana kumgomo, uongo huo, uongo huo, hakuna mama kususa harusi. Hakuna mama, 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 hakuna mama.
Lakini anayetaka kukuoa unafahamu kwa jina la na mahari yako ilikuwa mahari yako katika ndoa hii ilikuwa ni nini? Pesa shilingi ngapi? Je, umeshakabidhiwa yote? Yote umekabidhiwa. Mashahidi tunalishuhudia hivi inshallah. La ziada tunaomba nipate umri wako kwa ajili ya cheti, lakini si katika mambo ya kimila na sheria. Hili ni kwa ajili ya ziada ya kumbukumbu za cheti. Umri wako inshallah. Haya, inshallah. Basi muda mfupi kutoka sasa tutafunga inshallah. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
الله.
Nne kanioa. Shanioa, amekubali. Leo
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد العذاب الأليم عليه. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال أيضا المصطفى صلى الله عليه وسلم: ركعتان من متزوج خيرا من 70 ركعة من عازب. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر الدين وليتق الله في شطر الآخر. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح سنة الأنبياء وشاعر الأتقياء وفاعل الأتقياء. يقولوا جميعا نستغفر الله 3 مرات. نستغفر الله، نستغفر الله، أستغفر الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين خلف دين الإسلام. فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Bwana Mudathir, ulishawahi kuoa au ndio kwanza mara yako ya kwanza? Ulishawahi kuoa. Haki miongoni mwa haki za mke nadhani utakuwa unazijua na ushafahamishwa. Leo hii utaingia katika mafungamano ya ndoa haya kwa utaratibu na haki zile zile ambazo ulitakiwa kumfanyia mke, na mke atakufanyia haki kama zile ambazo alitakiwa kukufanyia wewe ukiwa kama mume. Na haya yote tunafanya au na utaozeshwa kwa mujibu wa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utaratibu mzima na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi haki zote binti huyo unaokwenda kumwoa alizokuwa anapata kwa wazazi wake zitavuka baada ya kuozeshwa, zitakuja kwa upande wako, na wewe utakuwa ndio msimamizi mkuu wa majambo yake yote huyu binti, yakiwemo malazi yake, yakiwemo vazi lake, yakiwemo chakula chake, kila haja zile ambazo alikuwa anatimiziwa katika familia yake, basi sasa zitavuka kwa upande wao, zitakuja kwa upande wako. Nadhani utakuwa tayari kulibeba hili kwa mujibu wa sheria, na mpaka kufikia hapo nadhani utakuwa tayari. Inshallah. Baba, mkono muozeshe msichana.
Kumaliza mambo ya juu yake.
Naam, sawa kabisa. Hayo hizi zote ni miongoni mwa haki. Maana yake kila kitu kitavuka kwa wazazi wote, utakwenda kuchunga wote ni wako wote.
Ikiwa ukimwachia hana dini, jukumu ni kwako. Umeelewa?
Baba muozeshe.
Ongoza.
Haya, mwite kwa jina lake. Bwana anaitwa Mudathir Ali Muhammad. Mudathir Ali Muhammad. Yalla sawa. Muozeshe binti yangu
Iwe kule, iwe kule.
kwa ridhaa yake na idhini yako
Unazingua.
kwa mahari mliyokubaliana.
Shemeji.
Daliki.
Huyo atoka sana.
Daliki.
Nimekubali kumuoa Safia binti Fakir kwa ridhaa yake na idhini yako kwa mahari tuliyokubaliana. Mwite tena Mudathir Ali Muhammad. Naam. Ya labbaik.
Sorry, sorry, sorry.
Nimekuozesha binti yangu Safia binti Fikiri kwa ridhaa yake na idhini yangu kwa mahari tuliyokubaliana.
Mahari Nimekubali
Kwa ridhaa yake na idhini yangu
kwa ridhaa yake na yako kwa mahari
yako kwa mahari Mwite tena Mudathir Ali Muhammad,
Mudathiri Ali Muhammad,
nimekuozesha
nimekuozesha
Safia binti
Sofia mahari
kwa mahari kwa ridhaa yake na idhini yangu. Naam, nimekubali kuoa Sofia
Naam, nimekubali kuoa Sofia
kwa ridhaa yake na idhini yangu.
kwa ridhaa yake na idhini yako kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimwambia nimekuozesha.
Nimekuozesha. Nimemuoa.
Mashaallah. Al-Fatiha.
Amin.
Alhamdulillah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Kuna nasaha yoyote kwa haraka haraka baba? Naam.
Sawa, natakia kila la heri, ndoa ikadumu.
Kuna nasaha yoyote?
Mimi nasaha yangu, mume ndo kila kitu. Kwa hiyo lolote lililokuwa si nje ya sheria akienda akifanya, dhima anabeba yeye. Kama hivyo kamwacha hana dini, kamwacha anakwenda ovyo ovyo, kutwa anavaa ovyo ovyo, yote inakuwa kwake yeye. Kwa hiyo hayo hayajui.
Basi nadhani kabla ya kuingia ndoa tayari ushapitishwa mafunzo miongoni mwa mafunzo. Kwa hiyo utaratibu wa dini zetu, manake kabla hujaoa unatakiwa ufunzishwe au ufunzwe hii dini, vipi haki za mke kwa mume, mume kwa mke. Katika utaratibu wa sheria kuna haki takriban 19 au 18, 9, 17 mpaka 18. Maanake 9 zinakuhusu wewe mwanamume kumfanyia mke, 8 zinamuhusu nani? Mke kukufanyia. Kwa hiyo kama tutazifuata hizi haki kama tutazifuata na kuzitekeleza, basi mtadumu au tutadumu katika ndoa zetu kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo tujitahidi kutekeleza haki, miongoni mwa haki za sheria mume kumtendea mke, lakini na mke lazima afahamu haki zake. Moja ya haki zako ni kumpatia elimu, kumfunza. Yaani mwanamke au mke anatakiwa kufunzwa dini yake, yaani wewe ndio mfunze dini mwanamke. Kwa hiyo kama utamwacha kwenda kinyume na dini, manake dhima hii utakuwa umebeba wewe. Na ufahamu siku ya Kiyama, wakati huo kama utakuwa ulikuwa unafanya mambo mazuri, basi mke atakuja kwa shtaka zito kukushtaki wewe. Atamwambia ya Rabbi, yani mke atamwita Mungu kwa jina lile lilikuwa tukufu, ya Rabbi khudh, atamwamrisha Allah achukue amali zako wewe kwa wanani, kwa ajili ya kufidia yeye, kwa sababu tu hukumfunza dini. Tena hatakuita mume siku hiyo, atakuita yule mtu, yani chukua haki, chukua haki zetu kwa yule mke. Haya, atasemaje? Chukua haki zetu kwa yule bwana, yule bwana, yule kijana, yule mtu yule. Hatakuita mume siku hiyo, hatokujua. Atamwambia Allah achukue haki zake yeye mke kwako wewe. Kwa sababu gani? Hukumsimamia katika dini. Kwa hiyo mambo miongoni mwa mambo muhimu kabisa ni mume kumfunza dini mkewe. Jitahidi kadri uwezavyo, ili mradi kwamba umfunze dini mke wako. Lakini mambo mengine ya kawaida tukumbushane au tukumbushane subra. Subra katika dini au katika ndoa ndio jambo muhimu sana. Ndoa nyingi unazoziona zinadumu ni subra. Katika subra maana yake miongoni mwa haki zile, basi kwa mume utazikuta na kwa mke utazikuta. Tunatakiwa tufanye subra kubwa sana, na subra zimegawanyika katika mambo matatu sana. Wakati mwingine subra katika jambo la kheri, maana yake ufanye subra katika ibada.
Unaiona ibada jambo la kheri, lakini bila ya subra huwezi kudumu katika ibada. Ufanye subra katika maasiya. Maasiya utajiuliza ufanye vipi subra? Maana yake unatakiwa kuikalifisha nafsi yako, kuikandamiza nafsi yako ili usiendee maasiya. Kwa sababu katika kila mwanadamu tumeumbiwa matamanio, na matamanio yote mtu humpelekea katika kufanya maasi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye subra, kukandamiza moyo kuyaelekea maasi. Lakini yote na yote ufanye subra katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakadiria. Allah ameshakadiria juu ya kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu vikija, mitihani ikija, hii unatakiwa ufanye subra. Raha zikija vile vile ufanye subra. Yaani yote hayo tunatakiwa tu ndani yake lazima tuingizie subra. Kwa hiyo subra ndio kitu muhimu na ndio kitu kitakachodumisha ndoa zetu. Kwa hiyo jitahidi katika hili, udumu katika subra. Lakini ala kulli hali mambo yamekuwa mengi siku hizi. Mambo yamekuwa mengi na kuna mambo haya ya mitandao. Wakati mwingine mkeo asiwe mtu wa mitandao. Simaanishi kwamba asiwe na simu kubwa za WhatsApp, maana yake kuna kule kujiposti mke kama mke na mambo mengine kujitangaza. Hasadi huwa wakati mwingine inapatikana humo humo. Kwa hiyo jitahidi kama ni mtu wa kuingia mitandaoni, lakini isiwe kwa namna ya kujiposti yeye, kujifaharisha yeye moja kwa moja kujitupia katika mitandao. Mapenzi haya ya mitandao yakatishe, yasiwepo. Mitandao tuitumie katika mambo mengine yote ya msingi, lakini isiwe kujiposti yeye. Wakati mwingine anaweza akajiposti akajiona kawaida tu, kajiposti kichwa wazi. Katika Uislamu manake yuko uchi, amejitupia utupu katika mitandao ya watu wote. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuyasimamia vile vile, namna ya kuitumia mitandao, isiwe yeye ni mwenye kujiposti katika hali tofauti. Na mambo mengi yapo ambayo tunatakiwa tuyafanyeje, hivi maisha yatakuwa ya raha sana. Kama itadumu kitu samahani, kama itadumu kitu shukrani au asante, vitu hivi kama vitadumu, basi maisha yetu tutayaona ya raha mno. Kwa hiyo vitu hivi ni muhimu sana kwa kila mwanadamu. Ni mkosa, lakini mkosa ni yule mwenye kutaka kufahamu kwamba amekosea na kisha akarudi. Kwa hiyo katika nyumba mmoja anapokuwa juu haina maana na wewe mwingine uwe juu. Waswahili walisema kwamba dawa moto ni moto, lakini hizi ni fikra potofu, si kweli. Ukitaka kuona kabisa jambo limekuwa zito, maneno yamekuwa mengi, basi jue wewe kuwa mpole ili uyapoze maneno haya yasiende. Na siku zote hawa dada zetu, hawa mabinti wao wana mambo namna ambavyo huwa inajitokeza mambo haya, kwa maana ya kwamba mwanamke ni mzungumzaji mno. Mwanamke ni mzungumzaji mno. Wakati mwingine kitu kidogo tu yeye akawa anapayuka, isije kuwa sababu ya kupayuka kwake tu moja kwa moja ikawa ndio sababu ya kukwazana au kuachana. Kwa kuna vitu vingine tujaribu kutengeneza katika sura ya upole, kuwa mpole, na mwanamume kuwa mpole si desturi au sio ujinga. Siku moja bwana mmoja katika mabwana katika enzi za Khalifa Saidina nani Umar bin Khattab alitoka kwenda kumshtakia Umar. Baada ya kufika mlangoni, anataka kugonga hivi, anasikia Umar anabwatizwa na mkewe. Wewe khalifa gani wewe? Unajifanya kiongozi Amiri al-Mu'minin, huna lolote. Ile maneno kadha kadha yale ya kufanyeje, ya kumkasirisha. Huyu bwana akasema, akaona sasa kama hali hii kwa Amiri al-Mu'minin itakuwaje? Bora niondoke sasa, kesi yangu basi. Wakati anarudi Saidna Umar akafungua ule mlango anamuuliza, bwana, hebu njoo, vipi? Anasema, bwana, nilikuja kukushtakia juu ya mashtaka ya mke wangu, lakini hali niliyoikuta kwako wewe imenifanya bora nirudi. Ikiwa wewe Amiri al-Mu'minina mkeo anakubwatiza namna kama hiyo, vipi kuhusu mimi? Akasema naam, ndivyo hivyo inavyotakikana, tuwavumilie hawa wanawake. Akaulizwa maswali, kwani wewe mke wako kuna kitu gani anachokufanyia? Akasema mimi ninakuwa mpole kwa sababu nikifikiria watoto wangu yeye ndiye anayenilea, nikifikiria chakula changu mimi ndiye anayenipikia, nikifikiria kwa nini nisivumilie kwa haya maneno yake?
Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa uangalie pale ambapo unakasirishwa na kitu fulani kwa mke wako, angalia kuna kitu gani anachokufanyia wewe ambacho kinakupendezesha. Basi kile kinachokupendezesha kwake yeye, basi msamehe yote yule kwa sababu ya kitu kile kidogo. Ikiwa kwamba mkeo ni tabia yake yeye huwa anakuwekea maji tu ya kuogea, hata maji ya kuoga huwa anakutengenezea vizuri, basi liangalie lile lile la kukutengea maji vizuri kuwa kama ni jambo la msamaha kupitia makosa yake. Kwa hiyo tuwe makini katika hili, tusifanye jazba, tusiwe na hasira katika maamuzi pale ambapo ndoa ni mtihani ambao Allah mwenyewe anauja. Kwa hiyo namna ambavyo tunavyotakiwa kuishi ni kuishi kwa misingi ya dini. Ukiishi kwa misingi ya watu na matakwa ya watu hautadumu katika ndoa. Ishi katika misingi ya dini, basi inshallah Allah atakubariki. Malizia Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhab yawm al-qiyamah. Ya Rabbi, tunakuomba tuepushe kila balaa na fitina. Ya Rabbi, tunakuomba tuepushe kila balaa na fitina. Mahaba tutie kwa vikongwe na vijana. Tumche Mungu sana tufe Alislam. Ya Rabbi, tubariki utupe tuyapendayo. Shida, maradhi, ziki tuondoshe mambo hayo. Neema na taufiki tujazie kwa makiro. Tutakalo Mola huwa kila dakika hutimu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Tusitumie muda ndani. Nini aende kwa mke wake akamwombe dua. Babu, haya, mpelekee bwana mkubwa kwake.
Haya. Hodi huko, hodi huko. Hodi huko, hodi huko. Hodi huko.
Una bodyguard kama
Fungueni mlango huo. Fungueni mlango huo au mpaka itokee.
Wanataka hela hao. Wanataka hela ndani.
Hao bwana hao. Sasa fungueni basi.
Mbaili hatari.
Wakati wenyewe mgumu.
Mwangalie alivyopendeza.
Wakati wenyewe
Jamani, bwana harusi na bi harusi wanakuja.
Yaani huyu nitamteka huyu. Sio unacheka utaondoka na mimi nyumbani kwangu utaondoka na huyu.
Ah, sasa kwa zamu leo Sofi, leo zamu yangu. Eh, mama wewe toka nje tena.
Mbona kigumu? Cha kupunguza mwanga.
Sofia unajua kuchagua.
My dear huyo, my baby baby baby.
Kwa kidogo chini hapa ndio nani. Inshallah. Anendeni nje.
Amina rabbil alamin, my dear. Karibu baby. Karibu karibu honey. Karibu karibu my dear, my dear. Sasa kujibebisha kote kwa sababu niangalie hata jichoni.
Halo.
Kujibebisha kote hata machoni, hata macho niangalie. Jamani kweli nimechunda.
Vipi wali mweupe ongezeke, wali mweupe? Unatosha?
Kila mmoja na yake.
Wali mweupe mimi nimesema.
Kila mmoja na yake.
Hiyo niekee mie.
Hii hapana.
Wapelekee maneno wangu.
Amemaliza. Sasa kwa adhabu yenu natakiwa haya. Bado hamjamaliza? Bado hajatunza bi harusi, atutunze ondoke zake. Awali umwekee sinia pale bi harusi. Nikajifiche kwa nani mama mdogo, watu wana roho mbaya mama mdogo. Nikajifiche kwa nani mama mdogo, watu wana roho mbaya mama mdogo. Wote sawa. Aya, nikajifiche kwa nani mama mdogo, watu wana roho mbaya mama mdogo. Nikajifiche kwa nani mama mdogo, watu wana roho mbaya mama. Mama nikajifiche kwa nani mama mdogo, watu wana roho mbaya mama mdogo. Nikajifiche kwa nani mama mdogo, watu wana roho mbaya mama. Mama nikajifiche kwa nani mama mdogo, watu wana roho mbaya mama mdogo. Nikajifiche kwa nani mama mdogo, watu wana roho mbaya mama. Mama nikajifiche kwa nani mama mdogo, watu wana roho mbaya mama mdogo. Nikajifiche kwa nani mama mdogo, watu wana roho mbaya mama mdogo. Nikajifiche kwa nani?
Sasa sisi ndo.